Katika musnadi yake alijitahidi kuwakusanya mitume 124,000, lakini hii sio idadi ambayo alfuqaha walikubaliana nayo. Walikubaliana ya kuwa walikuwa mitume ambao ni wengi zaidi ya hii idadi ambayo Imamu Ahmad aliyojitahidi kukusanya katika musnadi wake ambayo ni 124,000. Hii ni ijtihadi ya imamu wetu huyu Ahmad, alijitahidi, lakini mitume waliotuma kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walitumwa mitume waliokuwa wengi, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, na wote walikuja katika ujumbe umoja: muokopeni Allah, muokopeni Allah, kuweni wacha Mungu, muokopeni Allah. Hawakuja na mapya, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala.
Sio paka ala
Uwe tajiri wa hatari, bali Allah subhanahu wa ta'ala atajalia katika roho yako, atajalia katika nafsi yako utulivu na kutosheka na vichache ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikubarikia katika dunia hii. Hautakuwa ni mtu wa tamaa, hautakuwa ni mtu wa kuangalia angalia wale ambao wenye mapato zaidi yako, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali utakuwa ni mja wenye kurizika na vile Allah subhanahu wa ta'ala alikuruzuku, na hautakuwa ni mtu mwenye tamaa tamaa, na hautakuwa ni mtu mwenye kusanya kusanya riski za haram, bali utakuwa ni mtu mwenye kuwa na tahadhari ya kutokusanya kusanya riski ni riski, kama tunavyoona katika ulimwengu huu, enyi waja wa Allah subhanahu wa taqwa.
wa
Yasiruna fi hayatihim ad-dunya binufusin mutma'inna wa sudurin munshariha wa thabatun wa quwwatin wa yaqin lianna Allah azza wa jalla ma'ahum bihifdhihi wa ma'ahum bita'yid, haythu qala subhanahu wa ta'ala mutma'inna lahum wa mubashiran wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Haya ndiyo yale ambayo nimesha kutajieni enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Eleweni ya kuwa wacha Mungu, ikiwa wewe uko miongoni mwa ambao wataja, basi wewe ni miongoni mwa wacha Mungu enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwan illa ala adh-dhalimin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين وإمام المتقين صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الله تعالى أرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق رحمة للعالمين وقدوة للعاملين وحجة على العباد أجمعين، بين به وبما أنزل عليه من الكتاب والحكمة كل ما فيه صلاح العباد واستقام أحوالهم في دينهم ودنياهم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, waheshimiwa baba zangu, mashekh zangu na walimu, pamoja na vijana maamuma wa kiume na wa kike, wapenzi mliohudhuria katika juma hii mubaraka, amani ya Allah subhanahu wa ta'ala hiwe pamoja na nyinyi enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashukuriwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Natanguliza kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu muweza wa kila jambo, Mwenyezi Mungu ambaye aliwatayarishia mambo yaliyokuwa bora wacha Mungu na akawaandalia maikazi yaliyokuwa mazuri, na wale waja ambao waliamua kuitupa Qur'ani, wakaamua kutupa mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakaamua kukaidika, wakaitupa Qur'ani kuwa ndio guidance, kuwa ndio desturi ya maisha yao, wakaikimbilia dunia. Basi hao watakuwa wameanzisha uadui, hao watakuwa wameanzisha jambo ambalo litakao wadidimiza katika njia iliyokuwa mbaya, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Nashahidilia kwa haki nikitamka kwa ndimi hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu peke yake ambaye hana mshirika katika ufalme wake na uungu wake, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika nahakikisha kwa kutamka kwa ndimi, na kadhalika enyi waja wa Allah kwa nia iliyokuwa khalis bila shaka ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mja wake, na wala hakutopatikana kiumbe chochote kitakaye kuja kuleta ujumbe katika dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiye aliyeagizwa, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuja kutuletea ujumbe wa mwisho, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, tambueni enyi waja, fa inna Allah ta'ala arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bilhuda wa dinil haqq rahmatan lilalamin wa qudwatan lil'amilin wa hujjatan ala alibad ajma'in. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mission moja, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kadhia moja tu Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma, si kwa jambo lolote huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuletea, isipokuwa Allah alimtuma aje atuletee uongofu na kuja kutuwekea uwazi dini hii ya kweli, na aje kuwa ni rehma kwa ulimwengu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa qudwatan lil'amilin, na kuwa ni kiigizo bora kwa wale wenye kujitahidi, kwa wale wenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, kwa wale ambao walikubali Qur'an na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ndio mwenendo wao, basi hao watazipata rehma kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bayana bihi wa bima anzala alayhi min alkitabi wal hikma, na hakuja na mapya isipokuwa aliyokuja nayo ni kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na njia iliyokuwa nzuri na busara na utaratibu uliokuwa mzuri kuja kutuongozea dini hii. Na hayo yote aliyafanya kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Kullama fihi salahul ibad wastiqama ahwalihim fi dinihim wa dunyahum. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, chagua aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni maslahi kwetu sisi wa ulimwengu, ni faida kwetu sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenendo uliokuwa bora wenye kusimama ambao utakaotusaidia kuja kutuletea baraka katika dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika dunia yetu hii na baada ya kuondoka katika dunia hii, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadur rahman, enyi vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mlioacha kazi zenu mkahudhuria kumwitika Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna taqwa hiya wasiyatu Allah, hiya wasiyatu Allah li hadhihi al-umma wa wasiyatuhu li ahli al-kitab qablaha haythu qala subhanahu wa ta'ala. Wa aslu taqwa, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, أن يجعل العبد بينه وبين ما يخافه ويحذره وقاية تقينه منه، فاتقوا الله العبد لربه أن يجعل بينه وبين ما يخشاه من ربه من غضبه وسخطه وعقابه وقاية، حيث قال سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni fa inna taqwa hiya wasiyatu Allah li hadhihi al-umma, hakika malengo ya uchamungu katika umma huyu, malengo ya uchamungu katika umma huyu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema kuwa ni wasia ambaye aliuweka hasa katika huyu umma wetu, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wasiyatuhu li ahli alkitabi qablaha. Na kadhalika neno hili kumcha Allah, kumcha Allah, kumcha Allah ilikuwa ni wasia wa umma ambao zilikutangulieni kabla yenu, watu waliokuja katika ulimwengu huu kabla yenu, maumma na umma, kuruni na kuruni, makarne na makarne, siekle na masiekle yaliyopita kabla yenu. Allah aliwatuma mitume tofauti, wote walikuja katika ujumbe tu wa kuwaletea watu wao, mwokopeni Allah, mcheni Mola wenu, mcheni Mola wenu, mcheni Mola wenu, mwokopeni Allah, mwokopeni Allah. Tangu mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ilikuwa neno lao ni wakiwaambia umma wao, mcheni Mola wenu, kuweni wacha Mungu, mwokopeni Allah, mwokopeni Allah. Na huu ndio usia hasa ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alihusia katika umma huu, enyi waja wa Allah subhanahu wa Ta'ala. Na tambueni asili ya ucha Mungu, asili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni mja kufanya nini enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala? An yaj'ala al-'abdu bainahu wa baina ma yakhafu wa yuhadhiruhu wiqayatu taqyinuhu minhu, fattaqwa al-'abdu li rabbih an yaj'ala bainahu wa baina ma yakhshahu min rabbih min ghadabihi wa sakhtihi عقابة ووقاية تقينه من ذلك، وهو فعل طاعته واجتناب معاصيه. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ucha Mungu huyu ni kitu gani enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala? Hakika ucha Mungu ambao unakusudia, ikiwa kama wewe utakuwa na kipengele hichi basi tambua wewe ni mcha Mungu, na ikiwa kama wewe hutakuwa na kipengele hichi, jitahidi ijtihada kuzidisha juhudi ili upate kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Hakika ucha Mungu ni mwanadamu au ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kujalia kukaa mbali na yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyeamrisha na kayakataza, ukajiweka mbali na maasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyakataza. Mfano, ukakaa mbali na zina, ukakaa mbali na udhulumati, ukakaa mbali na kuacha sala, ukakaa mbali na kudhulumu vya watu na maasi kemkemu, wao ukajiweka nayo mbali na ukayafuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha, na ukajiweka mbali hayo yote unayafanya kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na ghadhabu zake pamoja na hasira zake, basi wao utakuwa miongoni mwa waja wa Mungu, utakuwa wewe ni mcha Mungu ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pale haithu qala, ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wassayna, tumekwisha wahusia watu ambao tuliwapa kitabu kabla yenu, watu waliokutangulia kabla yenu, wanaokusudiwa ni umma ambazo ziliotangulia kabla yenu, watu wa Nabii Musa, watu wa Nabii Saleh, watu wa kaumu Lut, watu kem kem mitume tofauti, kama alivyotufahamisha Imamu Ahmad katika musnadi yake, alijitahidi kuwakusanya mitume 124,000, lakini hii sio idadi ambayo alfuqaha walikubaliana nayo. Walikubaliana ya kuwa walikuwa mitume ambao ni wengi zaidi ya hii idadi ambayo Imamu Ahmad aliyojitahidi kukusanya katika musnadi wake ambayo ni 124,000. Hii ni ijtihadi ya imamu wetu huyu Ahmad, alijitahidi, lakini mitume waliotumwa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walitumwa mitume waliokuwa wengi enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, na wote walikuja katika ujumbe umoja: muokopeni Allah, muokopeni Allah, kuweni wacha Mungu, muokopeni Allah. Hawakuja na mapya enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Allah anatuambia, enyi ummati Muhammad, tambueni ya kuwa watu waliotangulia kabla yenu tuliwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tuliwapa usia na tukawaambia mitume wao wafikishe ujumbe wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika na nyinyi, wa iyyakum an ittaqullah, na nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muokopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukweli wa kumwokopa, haqullahi ala alibadi an yattaquhu haqqa bitaqwa, an yattaqwa tuqatihi wattaqwa wasiyatuhu Allah lilawwalin walakhirin. Na haki Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanya nini? Ni kumwabudu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatih, kumwokopa Allah ukweli wa kumwokopa. Wattaqwa wasiyatu Allah lilawwalin walakhirin, na hakika neno hili kumcha Allah au kuwa mcha Mungu ni wasia uliopewa watu waliotangulia kabla yenu na watakayekuja baada yenu. Hakuna mapya enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwokopa Allah, kuzidisha ucha Mungu na kuwa katika kategori kama hii ya waja wacha Mungu, mtakuwa miongoni mwa waja ambao watakuwa walifaulu katika dunia hii na kesho akhera, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wacha Mungu, wacha Mungu ambao hawatakuwa ni wacha Mungu wa kujionesha mbele ya waja, isipokuwa watakuwa ni wacha Mungu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuttaquna mahbubuna ila Allah ta'ala yuhibbuhum yuhibbunahu wa qad yassarahum Allah subhanahu wa ta'ala tariqahum. Hakika hawa wacha ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, eleweni kuwa ni vipenzi, ni wapendo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia hii, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekwisha watayarishia maisha yaliyokuwa bora katika dunia hii, amekwisha kuwawekea wepesi katika maisha hii enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad basharahum bidhalika faqala subhanahu wa ta'ala.
Inna Allaha yuhibbul muttaqin, na Allah amekwisha kutuhakikishia kuwa ameweka maisha wepesi kwa wacha Mungu, ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda waliokuwa wacha Mungu. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kama wewe unasumbuliwa na riski na aliyakuwa wewe ni mcha Mungu, ikiwa wewe unasumbuliwa na riski yako bado inakusumbua aliyakuwa wewe ni mcha Mungu, tambua ya kuwa abshir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kusema uongo. Amekwisha kuandalia, alishakuandalia maisha yaliyokuwa bora hapa katika dunia yenye waja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maisha ambayo yanakusudiwa sio maisha ya kitajiri, sio paka uwe tajiri wa hatari, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia katika roho yako, atajalia katika nafsi yako utulivu na kutosheka na vichache ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alikubarikia katika dunia hii. Hautakuwa ni mtu wa tamaa, hautakuwa ni mtu wa kuangalia angalia wale ambao wenye mapato zaidi yako, ewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali utakuwa ni mja wenye kurizika na vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuruzuku, na hautakuwa ni mtu mwenye tamaa tamaa, na hautakuwa ni mtu mwenye kusanya kusanya riski za haramu, bali utakuwa ni mtu mwenye kuwa na tahadhari ya kutokusanya kusanya riski ni riski, kama tunavyoona katika ulimwengu huu, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waje wanakusanya riski tofauti, hawajali kuwa ni haramu au ni halali, ilmuradi tu awe tajiri, hajali anakusanya kusanya. Lakini wewe kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku cha Mungu, utakuwa ni mtu mwenye kuwa makini, hautaki kwenda na haramu haramu, hautaki kuwa ni mtu mwenye pupa pupa ya kusanya kusanya haraka haraka za haramu, bali unatosheka na vichache ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alikupa, na unakwenda na riziki yako kadri ala alistitaa, kiasi ya uwezo ambao Allah alikuruzuku, unakuwa ni mtu mwenye kutosheka, na unakuwa sio mtu mwenye kulaumu laumu saa zote ya kuwa umaskini umaskini umaskini, bali unajua ipo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atakurahisishia aliyokuwa bora, enyi waja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo almuradi Allah anasema inna Allah yuhibbul muttaqin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda waliokuwa cha Mungu, wale ambao wanajiweka na mambo ya haramu, wale ambao hawakusanyi kusanyi riski tu za haramu haramu, wale ambao wanajiweka mbali na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwakataza, wakaifanya kuwa dunia hii ni mpito tu, dakika chache, na kesho wataondoka, watakwenda katika maisha ya barzakh, maisha ya transition, maisha ya transit, kwenda kuisubiria hisabu ya akhera. Enyi waja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wacha Mungu wazuri kila wakati wanajua kama dunia hii ni mpito, wanatosheka na vile ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, hawana tamaa ya kutamani huyu fulani kapata hivi, fulani kakusanya hivi, acha nami nipitie njia hii, ili muradi nikusanya nami nione maisha mazuri. Wanamwogopa Allah na kujiweka mbali kama haya, enyi waja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa hivyo basi wewe ni miongoni mwa hao ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwataja kuwa anawapenda zaidi, enyi waja Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأهل التقوى يسيرون في حياتهم الدنيا بنفوس مطمئنة وصدور منشرحة وثبات وقوة ويقين، لأن الله عز وجل معهم بحفظه ومعهم بتأييد، حيث قال سبحانه وتعالى مطمئن لهم ومبشرا واعلموا أن الله مع المتقين. Haya ndiyo yale ambayo nimeshakutajieni enyi waja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleweni ya kuwa wacha Mungu, ikiwa wewe uko miongoni mwa ambao wataja, basi wewe ni miongoni mwa wacha Mungu enyi waja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahlu taqwa, hakika wacha Mungu, watu wenye ucha Mungu sawa sawa, watu wenye kuwa na ucha Mungu katika nafsi zao, yasiruna fi hayatihim ad-dunya binufusin mutmainna, wanaishi katika maisha yao, wanapita katika maisha yao na utulivu, wana utulivu wa nafsi, hawababaiki, hawatetereki na wale ambao walipata zaidi yao, hawaangalii wale wenye kuwazidi uwezo, wanatosheka, wako na qanaa, wanatosheka na yale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaruzuku, japokuwa yao ni maisha ambayo ni ya kubahatisha bahatisha, japokuwa yao ni maisha ambayo kula kwa tabu, lakini maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ucha Mungu na akawaruzuku ucha Mungu katika nafsi zao, basi hao wanazuoni wanatuambia wanapita katika maisha yao wakiwa na nafsi za utulivu na nafsi za kutokutetereka tetereka, hawababaiki dunia yenye wacho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanafanya nini? Wasudurin munsharha wa thabatin wa quwwatin wa yaqin, wanakuwa ni watu wenye furaha furaha, wako na kitumaini ya kuwa Allah, ipo siku kama sikupata katika dunia hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala amenitayarishia maisha yaliyokuwa bora. Ipo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya uzito ataniwekea wepesi. Hawana haraka katika maisha, hawatetereki, hawatetereki, hawatizami wale ambao waliokuwa juu katika maisha, bali wanatizama wale ambao wako chini yao. Yanawafunza haya kwenda wasipupii dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi waja Allah, na wanakuwa na Wanatarajia, wanategemea kuwa ipo siku Allah atatupa bora, atatupa yaliyokuwa bora zaidi ya yenye wajo Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah azza wa jalla, na haya Allah, kwa hayo yote Allah kwa sababu gani aliyafanya hayo akajalia kwa cha Mungu? Kwa sababu Allah amekwisha sema hivi, lianna Allah azza wa jalla ma'ahum bihifdhihi, Mwenyezi Mungu ikiwa wao ni mcha Mungu wa ukweli. Tunazungumzia ucha Mungu wa istiqama ya ukweli ambao sio ucha Mungu wa ujanja ujanja. Tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika himaya yako, Allah atakuhifadhi, wa ma'ahum bita'yid, na atakujalia kukuwekea ubora wa maisha, wepesi wa maisha. Utaiona riziki inatoka fasi ambayo haukuwa unaitegemea, ikiwa wewe ni mcha Mungu wa ukweli, na kusudia takwa ya ukweli ambayo sio ya kubabaisha babaisha, sio ile takwa ya ujanja ujanja, ucha Mungu wa ukweli, na ukawa ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea, basi elewa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ndani ya maisha yako, atakuhifadhi na atakujalia riziki ambayo haukuwa unaitegemea wapi inatokea, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu qala subhanahu mutma'inna lahum wa mubashiran wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Eleweni enyi wacha Mungu, eleweni enyi wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na nyinyi. Allah yuko pamoja na nyinyi ikiwa mtakuwa wacha Mungu ukweli wa kuwa wacha Mungu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaendelea wanazuoni wa fiqh wanatuambia, wataratan tudafu at-taqwa ila ismi Allah azza wa jalla ka qawlihi ta'ala wattaqu Allah alladhi ilayhi tuhsharun. Mtakapoambiwa neno taqwa, at-taqwa, alafu likazidishwa jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala at-taqwa, kisha ikazidishwa Allah, at-taqwa Allah. Mtakapoambiwa neno hili basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattaqu Allah, wattaqu Allah alladhi, wattaqu Allah alladhi ilayhi tuhsharun, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwake mtakusanywa, ambaye kwake mtafufuliwa enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwokopa, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muaminini Allah subhanahu wa ta'ala na mumwokope ukweli wa kumwokopa, na muichunguze nafsi yenu. Kaeni mkichunguza, jifanyeni control, jihesabieni kabla mjafa, chunguzeni nafsi zenu, ni kipi ambacho nafsi yenu imekwisha economize, imekwisha tanguliza mbele ya haki huko enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika umri ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku, labda una umri takriban 35 au labda umri takriban 25 45, au takriban umri 50, au takriban umri 60, au labda 60, 70, au labda 40, umri tofauti hapo yenye waja Allah subhanahu wa ta'ala mliokusanyika hapa. Kaa kila siku kijichunguza, chunguza nafsi yako, ni kipi ambacho nafsi yako imekwisha economize, imekwisha tanguliza huko mbele ya haki yenye waja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kipi, amali gani ambazo umeshazitanguliza, umeshaanza kuzisave, vitendo gani vizuri ambavyo ushavitanguliza huko, yani vimekwishawekewa huko mbele ya safari ile, ukifariki ukiondoka hii dunia viende kusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anatuambia ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, enyi ambao mliamini, mwokopeni Allah, waltanzuru nafsi, na ichunguzeni nafsi yenu, kontrole nafsi yako, jiulize kila siku, kaa chini ujiulize nafsi yako, ni kipi amali ambazo zinaweza kutanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zitakayenisaidia pindi nitakapokuwa katika ile shimo la kaburini, pindi nitakapokuwa katika msafara wa kuelekea akhera, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, pindi nitakapowekwa katika mwanandani mimi mwenyewe peke yangu, ambaye hakuna chochote kitakachonisaidia isipokuwa matendo ambayo niliyoyatanguliza huko mbele ya haki. Kwa baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala, huenda haya matendo ambayo uliyahifadhi hifadhi yakatangulia huko yakawa yenye kusaidia enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anatuambia chunguzeni nafsi zenu, fanyeni kontroli ya nafsi zenu usiku na mchana, ni mepi mazuri mlishayatanguliza huko mbele ya msafara, ili mpate kuneemeka baada ya kuondoka dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anatuambia fa idha udifat at-taqwa ilayhi subhanahu wa ta'ala falmaana ittaqu sakhtahu wa ghadabahu. Litakapozidishwa neno taqwa Allah, ittaqullah, maana yake okopa hasira zake na okopa adhabu zake. Hii ndio muradi alfiqhu ala almadhahib alarba. Wanazuoni wakubwa wakubwa wa fiqh wale wote wanne wanatuambia litakapoongezwa neno Allah fattaqu Ittaqullah, ittaqullah, elewa kuwa kinachokusudiwa hapa, ogopa hasira ya Allah na ogopa ghadhabu zake. Kwa hiyo mashekhi tofauti wanapokujia, enyi ambao mlioamini, mcheni Allah, ittaqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Maana yake wanakuonyeni na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu zake ambazo zitakuja kusibuni pindi mtakapoondoka dunia hii, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa a'zam ma yuttaqa an dhalika yansha'u iqabahu dunyawi wal akhrawi بالتقوى يأمن الإنسان إذا خاف الناس ويسروا إذا خرجوا ويستبشروا إذا قنطوا ويئسوا لقوله سبحانه وتعالى ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, eleweni wale ambao wataondao furushi zao, watakaojitangulizia matendo yaliyokuwa mazuri huko katika msafara kabla hawajaondoka hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema kuwa hao watakuwa wameandaa amali zilizokuwa kubwa, amali hizo ambazo watazozitanguliza huko mbele ya msafara wa kuelekea akhera. Waja hao mimi Allah subhanahu wa ta'ala nitawajalia kuwa miongoni mwa marafiki zangu aulia, kuwajalia miongoni mwa vipenzi wangu. Anatuambia Sheikh wetu Ibn Baz rahimahullah hapa, ili kuondoa mashaka katika wale washirikina na watu wa bid'a ambao wenye kupenda kutumikisha mawali aulia, masufi pamoja na watu wa ahlul bid'a wanapenda kusema kuwa aulia ni wale watu wa kheri ambao wanajikaribisha, wanajikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani wale watu ambao washirikina wakubwa wakubwa ambao wanawatumia kwa kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa wanazuoni wakubwa akiwa Imamu Ibn Baz rahimahullah anatuambia kinachokusudiwa hapa hawa maulia ni watu ambao walifuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao walikubali kuifuata Qur'ani na wakafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio waliokusudiwa katika aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim, hakika hao vipenzi ambao wataishi chini ya desturi ya Qur'an na mafunzo ya Bwana Mtume, wakawa wacha Mungu, hawali haramu, wanakula halali tu, hawakimbizani na maisha ya haraka haraka, wanakwenda taratibu, wakamtia Allah mbele yake, hao basi hawatakuwa na hofu yote katika dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika hawatakuwa na huzuni yoyote. Kwa hiyo ukiona mambo yako yatengemai, basi elewa kuwa ucha Mungu wako haujawa sawa sawa, yeye mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona wewe riski yako bado inayumba yumba, elewa ya kuwa boresha ucha Mungu wako, jitafutie riski kwa kuboresha ucha Mungu wako, tafuta riski kwa kumsogelea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kama utamtupilia Allah subhanahu wa ta'ala, haukujikaribisha, haukujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe utakuwa na maisha ya dhiki katika dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekwisha kuahidi kuwa waja watakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, hawatakuwa na hofu, hawatakuwa na huzuni katika dunia hii yenye waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akaendelea anawasifia ma maana kalimatu waliyu وما البشرى التي لهم وماذا يجب علينا نحن المسلمين نحن هؤلاء الأولياء. Huu ni Imam Ibn Baz ili atuwekee uwazi kuhusiana na aya hii ambayo tuliyotanguliza yenye waja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni bushra gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, ni habari gani njema ambayo Allah aliwatangulizia wacha Mungu ambao watakaojitahidi kumfuata Allah na bwana mtume? Ni mepi ambayo Allah aliwaahidi hapa? Anasema hao ni wale wacha Mungu ambao walikaa wakajiweka mbali na kila alichoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wakafata yale ambayo aliyohalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wakakaa mbali na riski za haramu. Hao ndio wacha Mungu ambao watakaofaulu hapa katika dunia hii na kesho akhera, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe unakusanya riski za haramu, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jitahidi haraka kabla mauti haijakufikia, uanze kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu itakuwa ni hasara iliyokuwa kubwa. Ikiwa kama umejikusanyia mariski za haramu, si miongoni mwa wacha Mungu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja. Wama kanu, na hao ambao Allah aliwataja au vipenzi, wama kanu awliyaahu inna awliyauhu illa almuttaqun. Na eleweni ya kuwa hao wacha Mungu waliokusudiwa hapo, hao vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala ni vipenzi ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwataja wacha Mungu peke yake, hana vipenzi zaidi ya wacha Mungu. Mwenyezi Mungu hahitaji mali zako, hahitaji utajiri wako, hahitaji ufahari wako, hahitaji wanazuoni wako, bali anahitaji ucha Mungu wako. Anahitaji ucha Mungu wako. Ukiwa wewe utajikaribisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa ni mcha Mungu, japokuwa wewe sio mwanazuoni mzuri, japokuwa sio mwanazuoni hukujaliwa kuisoma dini, lakini ukawa ni mtu mcha Mungu, ukawa ni mtu mwenye kujikaribisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Elewa ya kuwa wewe ni miongoni mwa vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa wacha Mungu ni watu gani yenye wajo Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hebu tuwafahamu wacha Mungu ambao wanakusudiwa hapa. Allah amekusha wataja katika Suratul Baqara, akawapa sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza aliwataja akamwambia, alladhina yu'minuna bilghaib, ni watu ambao wanaamini mambo ambayo hawajawahi kuona. Wanaletewa habari za zamani, wanaletewa habari za mitume waliotangulia, wanaletewa habari za kaburi, wanaletewa habari za pepo na moto, hawajawahi kuyaona. Wanaletewa habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawajawahi kuona, lakini wanasadikisha. Alladhina yu'minuna bilghaibi, kwanza wanasifa hawa maulia ambao ni wataji, kama unayo huyu ni miongoni mwa wacha Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaamini yale ambao hawajawahi kuona. Qala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu kuwa kuna moto, kuna pepo, ukaamini na ukasadikisha na wala haukuwa na mashaka, basi ni miongoni mwa wacha Mungu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akaendelea akawapa sifa nyingine, wanafanya nini? Wanasimamisha sala tano enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wale wenye kusimamisha sala tano. Zipi? Sala tano ambazo si Ramadhani kwa ajili ya Ramadhani, hawasali kwa ajili ya Ramadhani, hawasali kwa ajili labda pametokea musiba wakawa na uoga wanakwenda kusali labda kwa kufuata kumbo, hawasali kwa ajili labda walipatwa na maradhi wakawa na hofu labda wanaona dalili za kufa zinakaribia, wakawa ni wenye kusali kwa ajili ya Allah sala ambazo zinawakataza maovu na zinawaamrisha mema. Hizi ni sifa mbili. Kwanza wanaamini bila kuona. Sifa ya pili wanasimamisha sala tano ambazo zinawakataza maovu na zinawaamrisha mema enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Na sifa nyingine enyi waja Allah ambaye ni muhimu ni wale ambao wanatoa, wanajitolea sadaka zao, wanajitolea sadaka zao. Na sadaka zao ambazo zinakusudiwa hapa sio sadaka za pesa peke yake, sio sadaka za pesa wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaweza kuwa ni sadaka ambayo wewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekujalia unakula usiku na mchana, na jirani yako anakula kwa kubahatisha, anakula kwa kusumbuka zaidi. Wachukua labda kilo za mchele au chakula ambacho kimepikwa, mke wako akatoka amekwenda amekificha, akampelekea jirani maskini, jirani akawa ametumia chakula kile, au wewe ukawa umechukua riski mashallah, labda unachukua kitoweo unagawa, unagawia majirani zako, wanapata kufaidika kutokana na istifada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekufaidisha. Hizi ni miongoni mwa sifa za waaminifu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja, sio pesa peke yake. Unaweza ukachukua kile ambacho Allah amekuruzuku chakula ukampelekea jirani yako kwa uficho, akawa ni mwenye kula kile chakula na akawa ni mwenye kufauli siku hiyo na furaha ikawa imemjaa tele. Hii ni katika sifa miongoni mwa wacha Mungu wenye waja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati wetu ni mdogo wenye waja Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ni kemkem. Usia wangu kwa nyinyi enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, muokopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuokopa, na wala msife aliyakuwa nyinyi ni Waislamu, na wala msife aliyakuwa nyinyi ni Waislamu. Mfe aliyakuwa nyinyi ni Waislamu wacha Mungu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mkifariki hivyo basi mtakuwa mmefaulu na mtakuwa miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaandalia maikazi yaliyokuwa mazuri. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ittaqillaha haythuma kunta wattabi' sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqun nas bi khuluqin hasan. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anasema Mtume, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala kiasi ambacho jitahidini kuyafatisha mabaya kwa mema, yafatisheni mabaya kwa mema, badilikeni na mjitahidi kuwa na muamala, mjitahidi kuwa na tabia nzuri katika nyinyi Waislamu, nyinyi kwa nyinyi. Tabia njema ni miongoni mwa uchamungu enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na nidhamu na adabu na tabia njema za Kiislamu ni katika tabia, ni katika uchamungu enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kuwa mcha Mungu aliyekuwa na tabia mbaya. Lazima uwe na tabia nzuri ili uwe mcha Mungu enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Na tabia nzuri ambazo zinakusudia hapa sio tabia tu za kuheshimu wakubwa au kuheshimu labda. Tabia njema ambazo zinakusudiwa ni tabia ya kujiweka chini. Kama Allah subhanahu wa ta'ala alikujalia kupa riziki, ukawa ni mutawadhi, ukawa ni mtu mwenye kujiweka chini, sio mtu mwenye kiburi kiburi na jeuri. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kuwa na ilmu, wewe sio mtu mwenye kuwa na dharau, kudharau dharau wale ambao Allah hakuwajalia kuwapa ilmu. Ikiwa wewe kama Allah subhanahu wa ta'ala alijalia kukupa labda kipando, ukawa ni mtu mwenye kupita unasalimia wale ambao wanapita na miguu, unawasalimia, ni mtu mwenye kujiweka chini, ni mtu ambaye hauna jeuri jeuri, mtu mwenye kuwa na tabia kuwazuru wagonjwa, kuwazuru maskini, kuwatembelea watu tofauti, kuwa na Muamala na majirani zako. Hizi ni katika tabia njema ambazo zinakusudia zitakazo kufanya wewe kuwa mcha Mungu. Ikiwa unataka kuwa mcha Mungu lazima uwe na hizi tabia, na kama hauna hizi tabia wewe sio mcha Mungu. Unajitahidi kufanya ijtihada ya kuanza kuzidisha ucha Mungu wako, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada hii ya ucha Mungu ni mada iliyokuwa ndefu na wala hatutoweza kuimalizia, isipokuwa enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kama unataka mafanikisho katika dunia hii, sogea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtegemee Mwenyezi Mungu, mtegemee Allah peke yake, ukweli wa kumtegemea na umche Mwenyezi Mungu. Allah atakujalia qanaa, atakujalia kurizika katika nafsi, na utajiona kuwa riziki yako bado ipo, riziki yako bado ipo, wala hutofanya haraka haraka ya kusanya vya haramu na kuelekea katika njia iliyokuwa mbaya. Aqul qawla hadha wastaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan yaliqu bijalalihi wa shukrihi ala jazili in'amihi wa jazili afdalihi, wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ashukuriwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha kuhudhuria katika siku hii ya Ijumaa, siku yenye baraka, na wako wale ambao hawakujaliwa kudiriki siku hii ya Ijumaa wamekwisha kutangulia mbele ya haki, na baada ya dakika chache tutawapeleka katika nyumba zao kwenda kupumzika na kuandaa msafara wa maisha ya barzakh, kuanza maisha ya transition kati ya ulimwengu huyu wa dunia na ulimwengu wa akhera. Anapofariki mja, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambueni tena hana alaka na maisha ya dunia na hajapata ripoti za akhera, anakuwa yuko katika maisha ya barzakh, maisha ya transit ya kungoja kusubiria ili kuipata hisabu yake na kwenda kuona mema yake aliyotanguliza hiyo siku ya kiyama, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo ndio maisha ambayo yatanikuta mimi na wewe usiku na mchana, lazima tufe tuondoke. Yatakayetusaidia mimi na wewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala sio kurumbukiza mapesa katika mabenki yetu, bali ni kurumbukiza maamali salih, vitendo vilivyokuwa vizuri huko mbele ya haki, matendo bora, kuwa miongoni mwa wacha Mungu, zidisha ucha Mungu, ndio vitakavyokusaidia huko kaburini. Kaburi lako bado liko wazi na kusubiria wewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe mwenye akili, basi andaa pamba lako kwa kuandaa ucha Mungu na kuwa miongoni mwa waja wa Mungu, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi habari sio habari za history, na hizi habari sio habari ambao mashekhe kila siku wanalalamika, mcheni Allah, mcheni Allah, mcheni Allah. Imekuwa ni mazoea kwenu na wala hamtaki kubadilika. Mwenye akili ni yule ambaye atakayesikia haya na kuanza kutengeneza ucha Mungu na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataona faida ya hii ekonomia ya ucha Mungu ambayo anaiandaa hapa duniani kwa ajili ya kunufaika huko akhera, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haujui lini utaondoka mgongo huyo ardhi. Enyi waja, andaa ucha Mungu kabla haujafariki, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu ni jambo bora ambalo litakaye kusaidia msafara ambao ni msafara mrefu, msafara hakuna ambaye atakaye kusaidia isipokuwa matendo yako yaliyokuwa bora pamoja na ucha Mungu na kaulu thabit ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayekubarikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapofika huko makaburini anampa kaulu thabit amtakaye, na wale ambao watakuwa na bahati ya kuwa miongoni mwa kauli hiyo thabit ni wale ambao wamejitahidi wakafanya jitihada zao wakawa miongoni mwa wacha Mungu, japokuwa wakawa na makosa yao na maovu yao kama ada ya binadamu, lakini jitihada zao zikawa ni jitihada za ukweli ukweli. Hao huenda kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala wakajipatia bahati ya kuwa miongoni mwa hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaandaa kuwapa kaulu thabit. Na ikiwa utakuwa mkaidi ukaitia dunia mbele, ukawa ni mwenye kusikia mawaidha yanatoka masikio, sikio la kuume na linatokea sikio la kusoto, ipo siku utajuta kwa haya ambayo tunakufikishia usiku na mchana. Hakuna ya zaidi ambayo nimekuletea isipokuwa mche Allah Subhanahu wa Ta'ala, jiweke mbali na maasi, kuwa miongoni mwa waja wa Mungu na yafuate yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha, wewe utakuwa ni miongoni mwa wacha Mungu, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah ya'muru bil 'adli wa ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يذكركم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.